Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Nchi ya Urusi imeendelea kuzidisha mashambulizi yake kwenye vinu vya kuzalishia umeme vya Ukraine, huku watu katika mikoa kadhaa nchini humo wakikabiliwa na kukatika kwa umeme baada ya wimbi la hivi punde la mashambulizi ya Urusi kwenye miundombinu ya nishati nchini Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa kumekuwa na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani kwenye vituo muhimu vya nishati katika mikoa saba. Kulingana na BBC, imekuwa ikifuatilia migomo ya Urusi kuhusu malengo ya nishati katika miezi iliyopita, na wataalamu wa sekta hiyo wamesema Urusi imekuwa ikibadilisha mkakati wake ikilenga zaidi mitambo ya kuzalisha umeme ili kujaribu kutatiza usambazaji wa nishati kwa wananchi wa Ukraine. Katika machapisho yake kwenye mitandao ya kijamii, Bwana Zelensky alisema zaidi ya makombora 50 na ndege zisizo na rubani 20 zilirushwa na Urusi siku ya Jumanne na kushambulia vituo vya Lviv, Vinnytsia, Kiev, Poltava, Kirovohrad, Zaporizhia na Ivano-Frankivsk. Kampuni ya kitaifa ya umeme ya Ukraine ilisema kulikuwa na kukatika kwa umeme katika mikoa 9 na kuonya kuhusu uwezekano wa kukatika kwa umeme kote nchini Ukraine Jumatano jioni kutokana na uharibifu mpya wa mapigano yanayoendelea hivi sasa. Kabla ya mashambulio ya hivi majuzi zaidi ya Urusi, uchambuzi wa BBC ulithibitisha uharibifu wa vituo 12 na mamlaka za Ukraine zimeripoti angalau mashambulio kadhaa zaidi na athari kutoka kwa upande wa Ukraine. Mnamo tarehe 22 mwezi Machi, mfululizo wa mashambulizi ya anga yaligonga mitambo ya umeme kote Ukraine. Kiwanda kimoja cha mafuta huko Kharkiv kiliharibiwa kulingana na kampuni ya nishati inayoendeshwa na serikali ya Ukraine. Picha ya kiwanda hicho ambayo imethibitishwa na BBC inaonyesha shimo katikati ya jengo linalohudumia jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.